Asifiwe.
Praise God.
Sema amina kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for the glory of God.
Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema.
We thank God because He's good.
Kila siku anaendelea kututendea mema katika maisha yetu.
Every day He continues to do wonders in our lives.
Ndio maana napenda kukuambia ya kwamba
That's why I want to tell you about
iko ya lazima kumsifu Mungu kila leo.
it's a must to praise God every day.
Mungu ni mwema,
God is good
anakuwa anatulinda
because He continues to guide us.
kila leo. Mimi nakuwa nakwambia kulala na kuamuka ni mapenzi ya Mungu.
That's why I say to sleep and wake up is God's grace.
Wengine walilala
Because for those who slept,
lakini hawakuamka saa hii.
but they didn't get the grace to wake up.
Wengine saa hii wako kwenye hospital kila leo. Mimi nakuwa nawaambia
For those who are in the hospital right now,
wanataka hii wakati ambayo Mungu anakujalia usikie neno la Mungu,
they also want this presence to come to worship the Lord, but they didn't get the grace.
lakini hawaipati. Wanalia kila leo katika vitanda
They cry every day in sick bed,
na wanasema, "Ee Mungu tusaidie na sisi."
asking God to help them.
Ndio maana kwako na kwangu
That's why for you and me,
ni kumsifu Mungu.
we have to praise the Lord.
Kuna siri moja mimi nataka nikwambie katika maisha tunayoishi.
There's one secret I want to tell you.
Ukiingia katika maisha ya kiroho,
When you go through spiritual life,
wakati unalala,
when you sleep,
nafsi yako ambayo Mungu alikuumba ndani
your soul,
inakuwa inatoka inaenda.
it goes somewhere.
Mwingine atajiuliza itaenda namna gani?
Someone will ask, where does it go?
Wanakuambia mambo ya Kikristo ama ya kiroho
Spiritual life,
hauwezi kuielewa
you can't even imagine
usipoingia katika roho.
if you don't go through the spirit.
Wakati unalala, wakati hiyo utu wa ndani unatoka unaenda nje,
When you sleep, when your inner man comes out,
ndio maana inaenda kule fasi ambapo unakuwa unaota ndoto.
it goes where you get a dream.
Hiyo spirit ambayo Mungu alitia ndani mwako,
The spirit which God puts inside you.
wakati unalala, wewe unabaki kiwiliwili.
You sleep, you remain like a body.
Ndio maana kila mtu mwenye anaweza penda kukutendea mabaya, akikuwa kama muuaji, wewe unalala.
When you see someone want to do bad thing to you, when you sleep, when your inner man goes,
Wakati utu wako unaenda, hauna mafikiri yoyote.
you don't have the thought.
Anaweza fika anakudunga chenye cha kudunga,
He may come and stab you,
na wakati unakuwa shtuko anajikutana mwili ulifanya nini, ulienda.
and when you wake up, you see, realize like your inner man went.
Juu ya nini?
Why?
Sababu hiyo utu ambayo Mungu alitia ndani mwetu imetoka, imeenda.
Because the inner man which God put inside us,
Unasikia wakati unaenda unalota ndoto, niko katika paradiso.
when you feel like you are dreaming like in paradise,
Oh, unalota kunatembeza gari nzuri.
and then you dream like you're driving a good car,
Unaona maono kama vile mtu alikwambia unatoka, unaweza enda, unaona maono ambayo Mungu anakuonesha.
you see the vision which somebody shows you.
Ile haiko wewe njoo unaona,
It's not you who seen those stuff.
ni kile kenye kiko ndani mwako ndio kilitoka kikaenda.
It's the inner man which was inside you.
Na wakati kinakuya kurudia,
And when it comes back,
wakati ulikuwa kundoto mbaya,
when you had a bad dream,
ukikuya kinarudia kinarudi ndani mwako, ndio unasikia mwili hii ambayo Mungu alituumba unashtuka.
when the inner man comes back inside you, you see your body and then realize like you are waking up.
Utakuya jikutana ulikuwa unalala,
When you are realizing you are sleeping,
lakini unakutana una sweat.
but you come back sweating.
Unakuwa ukilala, unalamuka, unasikia unachoka.
When you sleep, you come back when you are tired.
Ni kusema katika maisha ya kiroho ile kitu ilikuwa ndani mwako ikatoka ikaenda.
In spiritual life, when something inside you goes,
Ndio maana kila leo mimi nakuwa nakwambia,
that's why every day I tell you,
wanakuambia kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu.
sleep and wake up is by the grace of God.
Unaweza ukalala lakini hautafanya nini, hautaamka.
You can sleep, but you can't waking up.
Lakini sisi Mungu anatusaidia, tunalala na tunaamuka. Tuseme jina la Bwana libarikiwe.
But for us who sleep and waking up, we have the grace.
Naendelea kuongea kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Neno la Mungu
We are going to listen to the word of God.
katika kitabu ambayo kinatufanya nini? Msingi ya neno yetu
The theme today,
inatuambia nini? Simama kwa lengo lako.
stand up for your purpose.
Hiyo ndio nini? Hiyo ndio lengo ya nini? Kichwa ya neno yetu ya siku ya leo.
That is the theme today.
Simama kwa lengo lako.
Stand for your purpose.
Uliitwa namna gani?
What did you call for?
Watu wengi wanakuwa wanasema mimi naitwa kufanya kazi ya Mungu.
Some people say I was called to do the work of God.
Wanasema mimi niko mwimbaji ama mtumishi.
They say I'm a singer or a priest.
Lakini msimamo yako iko wapi?
But what is your purpose?
Msingi yako iko wapi?
What's your foundation?
Sababu unaweza kuwa unafanya nini? Unasimama katika kazi ambayo uko naifanya,
You may stand up for the work you are doing,
lakini haujui kama nini unafanya nini.
but you don't know what you are doing.
Ndio maana tunasema simama kwa lengo lako.
That's why we say stand up for your purpose.
Katika Biblia wiki ilikuwa inaisha, niliwafundisha
Last week we taught
nikawafundisha ya kwamba unaweza kuwa uko mtumishi wa Mungu,
you can be a servant of God.
unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu,
You can be doing the work of God,
lakini haufanyi nini? Hauendi ni mapenzi ya Mungu.
but you don't walk through the work of God.
Nikakuambia ya kwamba
And then I told you about
unaweza kusema unasimama katika Kristo,
you can stand up with Christ,
lakini mapenzi yanayo unaifanyia haiko nini? Haiko ya Kristo.
but what you are doing is against the will of God.
Nikakwambia ya kwamba
And then I said,
Mungu ni mwema kila leo katika maisha yetu,
God is good every day in our lives.
na sio kusema ya kwamba wakati wewe unafanya nini huko mtumishi wa Mungu
It doesn't mean that when you are servant of God,
ndio maana hauwezi kujaribiwa.
you can be attempt.
Lazima utajaribiwa wakati unaifanya kazi ya Mungu.
You can be attempt when you are doing the work of God.
Tulirudia hiyo zote na kuambia kwa nini unaweza simama katika kazi ya Mungu.
And we talk about what you have to stand to do the work of God.
Na leo nitaenda kuzungumzia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Yohana Mbatizaji.
Today we're going to say about John the Baptist.
Yohana Mbatizaji alikuwa nabii.
John the Baptist was a prophet.
Alikuwa nabii katika wanabii wote wanao walioandikwa katika Biblia.
He was the prophet among those prophets in the Bible.
Ni mtu ambaye Mungu alimchagua katika wanabii ambao wako katika Biblia.
He's the person who was chosen by God in the Bible.
Wengi walifanya kazi ya Mungu.
Many people did the work of God.
Wengi walifanya nini? Walifanya mapenzi ya Mungu.
Many people did the work of God.
Lakini aliyeongea na Mungu,
But for one who spoke to God,
aliyepata unabii kutoka kwa Mungu directly,
the one who has get prophesy from Jesus, it was John the Baptist.
ilikuwa Yona. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tutaenda sikia Yona mission yake ilikuwa nini katika Biblia.
We are going to see the mission of John the Baptist in the Bible.
Napenda kwenda na maandiko kukusomea sababu ujue ni nini ambayo iko ndani ya Biblia.
I want to go with the verses according to the Bible.
Sipendi nifike nianze kukuambia nikuambie kama ninakuambia aliyotoka ndani mwangu, lakini wakati tunatembea na Biblia
I want to talk according to the Bible
itakuwa inatusaidia juu ya mapenzi ya Mungu.
because it's going to help us for the work of God.
Kamata uandike kitabu ya Luka mstari wa 3,
In the book of Luke chapter 3,
mstari wa 2 mpaka wa 6.
verse 2 to 6.
Tusikie inatuambia nini. Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Jordani, akihubiri ubatizo wa toba iletao ondoleo la dhambi, kama hivi lilioandika katika chuo cha maneno ya Biblia na nabii Isaya, sauti ya mtu iliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na tukienda mstari wa 5 tunasikia anatuambia nini? Kila konde litajaa na kila mlima wa kilima kitashushwa. Palipotoka patanyoka na palipopazuka Watalainishwa na wote wenye mwili wataona wokovu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Yohana alikuwa katika jangwa
John was in the wilderness.
wakati Mungu alimuonesha akamwambia, hii ni wakati ya kwenda kutayarisha kuja kwa Yesu Kristo.
When God shows him the vision about the coming of Jesus Christ,
Nilikufundisha katika Agano la Kale,
we talk about in the New Testament, Old Testament.
Old Testament, kitabu ya Agano la Kale,
In the Old Testament,
Mungu alikuwa anadhihirisha watu kimwili. Mungu alikuwa anafanya maajabu yake kupitia mwili.
God was creating people in the flesh.
Ndio maana Mungu akamchagua nani? Akamchagua mtumishi wake, akamwambia amjengee nini? Mahali patakatifu pa patakatifu.
And God chose one of the people to build the temple of God.
Sababu zamani Mungu katika Agano la Kale alikuwa anafanya namna gani?
In the Old Testament,
Wewe ukifanya dhambi, kama Mungu anasirika,
when you do sin and when God gets hungry,
mtumishi akisema udongo unapasuka, unapasuka na unaenda unazama mara moja na malizika.
when the servant of God said the land to split, and you just go direct with that.
Ukifanya dhambi
When you sin,
inabidi ufanye nini? Uende uchinje mwana kondoo.
you have to go and sacrifice the sheep.
Wakati unatumia mwana kondoo,
When you sacrifice the sheep,
ile damu wakati inamwangika,
the blood, when the blood come out,
njoo ogoleo ya dhambi yako inafanya nini? Inaonekana
that's when your sins will be forgiven.
pale, ndipo Mungu anakusamehe dhambi zako.
That's where God forgives your sin.
Ni kusema katika Agano la Kale Mungu alikuwa anatumika na vitu mara moja,
In the Old Testament, God used to work with blood.
na ile wakati kulikuwa Mafarisayo na Wasadukayo. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa Waisraeli ambao walikuwa wakimngojea Bwana.
The Pharisees were Egyptians who wait for God.
Hao ni chaguo la nini? La kabila ambao liliochaguliwa na Mungu,
It was a tribe which was chosen by God.
na hao ndio Yesu mbele akuje walikuwa wakitumia wana wanabii.
By the time when Jesus was about to come, it was a time of prophecy.
Ilikuwa unabii ndio walikuwa wanatumika
It was prophets who used to work.
na mtumishi wa Mungu
And the servants of God
Yohana alikuwa akitengeneza njia namna gani Yesu Kristo atakuja.
and John the Baptist was making a way about the coming of Jesus Christ.
Jo akatuambia kusema ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana,
It says, build the way of God
yanyosheni mapito yake,
so that the wonders can be done.
sababu Bwana iko nakuja kufanya nini? Kuiokoa watu wake.
Because Jesus is coming to save those people.
Watu waliowakujia hawakumkubali. Watu ambao waliokuja kwa ajili yake hawakumkubali.
For those who came for Jesus didn't accept it.
Sogea mbele hapo. Hawamkubali kwa nini? Sababu alikuja kwao lakini hawakukubali.
For those people which Jesus came for them, they didn't accept him.
Yesu akafanya nini? Akazaliwa.
Jesus was denied.
Njo pale kwenye unabii Yohana alipoingia katika jangwa, alikuwa akitayarisha njia ya Yesu kuzaliwa.
That's why John the Baptist was in the hidden.
Akafanya nini? Alikuwa kwenye jangwa, kwenye kuomba, alikuwa akitayarisha mambo yote jinsi inaendelea, ili atayarishe njia ya Yesu Kristo kuja.
He was in the headiness to pray so that the way of Jesus come.
Nabii alikuwa akitumika kazi ya Mungu,
The prophet was working the work of God.
alikuwa anafanya kazi kama vile tunaifanya siku ya leo,
He was doing the same way we are doing right now.
alikuwa anatenda kazi kama vile tunaomba,
He used to pray the same way we are praying right now.
alikuwa anaongea na Mungu kila wakati,
He used to talk to God anytime
akatayarisha njia ya Yesu Kristo kupita hapa,
to make a way for Jesus Christ.
kama vile Biblia inatuambia, ikawaambia nyinyi nakuja kuwaletea habari njema.
As the Bible says, I'm coming to make good news for you.
Kila leo mimi nakuja, ninawaambia tunakuja kusikia neno la Mungu hapa,
That's why every day I told you, like, we are coming to listen to the work of God.
sababu tumechaguliwa na Mungu.
Because we are chosen by God.
Hatungechaguliwa na Mungu hapa.
If we didn't be chosen by God, we are not here right now.
Ndio maana Yohana naye alikuwa hapo kama nabii kutayarisha safari ya Yesu Kristo.
That's why John the Baptist was there to make a way for Jesus Christ.
Lakini nilikuambia ya kwamba
That's why I told you about
kufanya kazi ya Mungu sio kusema ambayo usipoweza kujaribiwa.
to do the work of God, it's not like you cannot be attempt.
Unapaswa kujaribiwa sababu jaribu ni nini inakuhimiza usafiri.
You have to be attempt because it's a journey.
Wakati unaenda unatembea unapata jaribu, ndio Mungu anajua kama unasimama.
Whenever you go and get challenged, that's when God stands.
Acha tuangalie mahubiri ambayo Yohana alikuwa anafanya nini, alihubiri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Let's hear what John did for the work of God.
Tukiingia kizazi cha nyoka, son of snake. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuzungumzia kwa nini wakati Yohana alikuwa akifanya nini, akihubiri Injili,
When John was preaching,
ilifika wakati anataka kwenda kufanya nini, kubatiza.
it's reached a time when he was going to baptize.
Na Yesu alikuwa ashakuwa tayari amezaliwa na alikuwa anangoja kutimiza andiko na kuanza kazi yake.
And Jesus was born by that time.
Tukisoma katika kitabu ya Mathayo sura 3
In the book of Matthew chapter 3,
mstari wa 7
verse 7
mpaka 11, tusikie inatuambia kitu gani.
to 11,
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbilia hasira itakayokuja? Hapa Yohana wakati alikuwa akienda katika ubatizo,
when John was going through baptism,
ilimbidi afanye nini? Ahubiri injili kwa kubatiza Yesu Kristo kwa mission yake.
he need to preach the gospel.
Na wakati aliona watu wanafanya nini? Watu wanaanza kuya.
When he see when people are coming,
Njoo wale Mafarisayo na waandishi, Farisayo. Bwana asifiwe sana.
amen.
Wakati wale Mafarisayo na waandishi walikuja, akawaambia, enyi kizazi cha nyoka,
When those people came, he says, the son of snake,
nani aliwaambia mkuje mfanye nini? Mukimbie ghadhabu ambayo itakuya?
who told you to come to listen to what's supposed to be done?
Basi mstari wa 8 nasema hivi:
Chapter 8 says,
basi zaeni matunda yapasayo toba. Zaeni matunda yapasayo toba. Bwana asifiwe sana. Zaa matunda yapasayo toba ni nini? Hiyo ambayo wewe unaomba Mungu akusamehe
what you pray so that God can be forgiven,
itoke ndani mwako,
to come out of you,
uombe msamaha ya kutoka ndani mwako,
to ask forgiveness from your heart.
sababu aliwaita kizazi cha nyoka.
When he called,
Wakati wanakuita mtoto wa nyoka, maana uko nyoka.
when they called you the children of snake, that means you are snake.
Na haiko hii nyoka ambayo unasikia tunakuwa tunaiongea kila leo.
It's not the snake which we say every day.
Ni kingani nitawafundisha nyama ambazo Mungu alizitumia
I will teach you about the animals which God used
kwa ajili ya kufanya vitendo vibaya vya kuangusha kazi ya Mungu.
to do the bad things so that the work of God can not be done.
Hiyo kizazi cha nyoka ni nini? Kizazi ya nyoka ni nini? Bwana tusamehe sana. Haleluya. Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen.
Ewe mtoto wa nyoka,
Hey, you children of snake,
you generation for snakes. Ndio tunasema pale vile. Hiyo kitu inatokea katika nyoka ni kusema nini?
something come out of snake.
Nyoka ni nyama ambayo Mungu alitumia kwa kufanya nini? Kwa kudhihirisha mapenzi ya shetani. Sio Mungu ndio alitumia, lakini shetani ndio alitumia nyoka.
Snake is something which the devil used so that the work of God cannot be done.
Ndio maana ukisikia katika kitabu ya Mwanzo,
In the book of Genesis,
kisha Mungu kuumba Adamu na Eva,
after God created Adam and Eve,
akawaambia msikule Kitu yote, lakini usikule tunda ya nini ya kujua mema na mabaya.
He told them like to eat everything except the fruit.
Lakini nyoka ikakuja
But the snake came out,
ikasema nini? Ikamwambia, Mungu alikuambia usikule tunda?
and the snake said, like, God told you not to eat the fruit.
Eva akasema ndio.
And Eve said yes.
Lakini nyoka ikamwambia, Mungu anakuambia uongo, ukikula hautakufa,
And the snake said, like, God told you lies, when you eat you won't die.
lakini utajua mema na mabaya.
But you know what's good and what's wrong.
Katika maisha ya kiroho kwa generation kisha Agano Jipya,
In the spiritual life, in the Old Testament,
nyoka ni wale Mafarisayo na waandishi, yaani wachungaji na wapastors na wa watu wenye hawaongee maneno ya kweli.
those people who don't speak the truth,
Wakati unahubiri, kuna watumishi wengine wanatumia maneno ambayo sio ya nini, sio ya kweli.
those priests who preach the wrong of God.
Anahubiri, anakuhubiri maneno, lakini neno anakuambia, anakutoa kinyume ya mapenzi ya Mungu.
They preach you, but they go against the will of God.
Anakuonesha maandiko katika Biblia,
They shows the written in the Bible.
lakini wakati anaitoa ndani mwake anasema kitofauti ya kwa kusudi ya Mungu.
When they speak, they speak against what's against the gospel.
Wale ndiyo Biblia inasema nyoka, kizazi ya nyoka.
Are those of generation of snake.
Wale ndiyo watumishi wenyewe hawaongee ukweli.
Are those pastors who don't talk the truth.
Na sumu ambayo tunasema sumu ambayo inatoka ndani ya nyoka
And the poison which come out of the snake,
ni maneno yale yanatoka ndani ya watumishi ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu.
are the same words come out from those priests who goes against the will of God.
Kama vile nyoka alitoka akaambia Eva,
The same way the snake talked to Eve,
kula matunda utakufa.
eat the fruit and you will not die.
Leo tunakuwa na watumishi wa mingi.
Today we have a lot of pastors.
Yohana Mbatizaji alikuwa nabii
John the Baptist was the prophet,
na aliongozwa na Roho wa Mungu.
and he was guided by the Holy Spirit of God.
Lakini sikia neno aliwaambia nyinyi watoto kizazi ya nyoka.
Listen to what he said for you, generation of snake.
Uko generation ya snake wewe, mimi na mimi.
Are you generation of snake, you and me?
Sie ni watoto ambao tulizaliwa na Yesu Kristo.
As we are children who were born by Christ,
Hatuko watoto ambao tulizaliwa kwa njia ya sio muamini Yesu Kristo.
we are not children of God who didn't born in the will of God.
Lakini hiyo ilikuwa mapenzi ya nini? Ilikuwa mapenzi ambayo Mafarisayo na waandishi waliokuwa wakitembea na sheria.
But those were the rules for those who walk.
Bwana asifiwe sana. Tukienda tusikie mstari wa kenda anatuambia namna gani?
Verse 8 says,
Katika huyo Mathayo sura ya 3 mstari wa 7 tunafikia mstari wa kenda, tuambia wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinua Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mtu asiyozaa ama kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Unasikia wakati Yohana alikuwa akibatiza hao watu,
you listen what John was baptizing those people.
akakuwa anawaambia nyinyi mnakuja kubatizwa mkuwe na toba yenye iko mrepende, toba ya toka ndani ya mioyo.
You have to repent according to your heart.
Akawaambia mkikuya kama unafiki ambayo mko nayo,
And if you come like hypocrites,
mtafanya nini? Mtasimama kama mti ambao hauzai matunda.
you stand like a tree which doesn't bear fruits.
Na wakati mnasimama kama mti ambao hauna matunda,
And when you stand like tree which doesn't bear fruit,
kuna shoka pale iko tayari, itakatiwa
it can be cut
na itatupwa katika moto wa milele.
and can be thrown into the fire.
Bwana tusaidie sana.
Let God help us.
Nadhani niliwafundisha mti usiku ambao zilipita nini,
I know I taught you about the tree.
nikawaambia mbele mti upande
Before the tree to be planted,
ni kukamata unatia mbegu,
you have to put a seed.
na wakati unakuta mbegu ndani, mti unatoka,
And when you put the seed, the trees come out.
na wakati mti unatoka nje,
And when the trees grows,
mti natoa nini? Natoa vifaa majani,
it give out branches.
na wakati unatoa majani na pia toa matunda,
And when it give branches, it give fruit.
la kisha maua kisha matunda.
Before fruit, it produce flowers.
Na wakati hiyo maua inatoka, matunda inatoka, ndio tunaona ndege zinafanya nini? Zinakuja kuona mahali kuna matunda mazuri.
And when it produces fruits, that's when the birds comes out.
Watu ambao tulikuwa nao katika semina wanajua nini tunaongea.
For those people who we have through the seminar knows what we are going about.
Nikawaambia udongo ambayo tunakuwa nayo ndani ya maisha yetu ni roho yako,
The sand which we have, it's your Holy Spirit.
na hiyo mbegu wakati inapanda, inapanda ndani ya roho yako,
And that seed which we plant, it's planted in your heart.
na mti wakati unatoka unakomaa, ni ile neno la Mungu ambayo linakomaa.
And then the trees when grows, it's the word of God which grows.
Na wakati hiyo mti inakomaa ndani mwake inatoa matunda,
And that trees which bear branches
inatoa matunda kwako wewe, watu wanaangalia, wanajua kama unamwamini Yesu Kristo.
is the fruit which give us those people, when they see you, they see Jesus Christ.
Ndio maana unasikia Yohana akawaambia, nyinyi mtakuwa kama mti ambao unasimama.
And that's when John said, like, you'll be the tree which stands.
Wakati unatubu unaacha dhambi zako,
When you repent and leave the sin,
utageuka kuwa nini? Kuwa mtoto wa Mungu.
you will come out as the children of God.
Lakini itakubidi ufanye nini?
But
Itakubidi ufanye utembee katika kweli ili matunda ya roho ionekane.
you have to walk so that the fruit can be seen.
Yohana aliendelea kubatiza,
John continued to baptize.
na wakati alibatiza, ilifika wakati ya Yesu kuja.
It reached the time when Jesus had to come.
Yohana alifanya unabii wa Yesu,
John did the prophecy of Jesus,
lakini hakufanya nini? Hakujua Yesu.
but he didn't know Jesus.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Aliongea na Mungu
He speak to God
akawaambia, tengenezeni njia,
and he said, like, repent.
kunakuja mtu ambaye iko nyuma yangu,
They're coming the person who behind me.
mimi nawabatiza kwa maji,
For me, I baptize you with water,
lakini kuna mtu ambaye anakuja nyuma yangu,
but there is a person come behind.
mie sina hata uwezo wa kufungua kamba ya viatu vyake.
For me, have no way to open my shoes free.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea tusikie Mathayo inatuambia kitu gani.
Let's go and listen what Matthew says.
Napenda tusome ili upate kuelewa nini niko ninakwambia.
We have to read so that you can understand what we are talking about.
Na mimi naomba Mungu akusaidie ili usikie neno ambayo tunaendelea kuiongea.
And I ask God to help you so that you can understand what we are reading.
Kwa ajili ya ubatizo wa Yesu, ukiangalia Mathayo sura 3 mstari wa 13
In the book of Matthew chapter 3 verse 13
mpaka 17,
until to 17.
nitasoma mstari ambayo inaendelea kwa target ambayo ninayo. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili ambatize. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji ubatizo na wewe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndiyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akambatiza. Unasikia jinsi Yesu alikuja. Kisha Yesu kukuja anaanza mission yake.
When Jesus came to do his own mission,
Ilibidi afanye nini? Akuje kwa Yohana Mbatizaji ambatize.
he needs to come to John the Baptist so that can be baptized.
Kubatizwa inamaanisha nini katika maisha ya kiroho?
What does like baptism means in the Holy Spirit?
Kubatizwa haiko hiyo maji unafanya unaingia bana kubatiza ndio unatoka.
It's not like the water you go and come out,
Inabidi unakuwa unabatizwa ili uchange maisha iko nayo katika maisha ya kiroho.
so that you can be changed to the journey to go further.
Yesu alikuwa hana dhambi.
Jesus wasn't sinned.
Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
He was born Through the Holy Spirit.
Lakini alitembea ili atimize nini? Atimize hiyo maandiko iliyoandika.
He needs to work so that he can fulfill what he was being called.
Akafika kwa Yohana, akamwambia Yohana, mimi nakuja unibatize.
He came to John so that he can be baptized.
Yohana akamwambia, mimi siwezi kukubatiza,
And John was like, no, for me, I can't baptize you.
lakini wewe ndio unapaswa kunibatiza mimi.
It's for you, you have to baptize me.
Lakini Yesu akamwambia hapana,
And Jesus was like, no,
ni wewe ndiye Mungu alituma.
it's you, God sent you,
Nini ukuye uaibishe na tutimize maandiko ambayo Biblia inasema.
so that you can fulfill what the Bible says.
Yohana akakubali akambatiza Yesu Kristo.
John said yes and then baptized Jesus.
Wakati alipombatiza Yesu Kristo,
When Jesus was baptized,
mbingu ikafunuka.
the heaven opens.
Yohana akaona
John saw
sauti inatoka mbinguni
the voice coming from heaven and says,
ikamwambia, huyu ni mwana wangu mpendwa.
the voice says, this is my beloved son.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Unaona kama Yohana alikuwa akitumika na Mungu direct.
You see that John was working with God.
Lakini ukiingia katika story hiyo ya Yohana na Yesu Kristo,
When you go through the history of John and Jesus,
Yesu alipobatizwa na Yohana kisha kufunguliwa kuona ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
when Jesus was baptized and then John see the vision that Jesus was the Son of God,
akaendelea kubatiza watu wengine.
he continued to baptize other people.
Lakini wakati Yesu kubatiziwa,
But when Jesus was baptized,
Yesu naye akasogea pembeni.
Jesus went aside.
Wakati Yesu alisogea pembeni, Yesu naye akaanza kuja, watu wakaanza kuja, akaanza kubatiza.
When Jesus went aside, and other people came and baptized by Jesus.
Nataka Mungu akufungulie kitu gani iko hapa kwa maneno mimi nayokuambia.
I want God to open what I'm talking to you right now.
Tukajikutana hapo mahali tunafanya nini, tunaikalia
It reached where we sit.
mahali pale kwenye Yesu alikuwa amebatizwa na anabatiza, kulikuwa tayari kundi mbili.
For that time when Jesus was baptized, we were like certain kind of people.
Ukasikia mstari wa 16 anatuambia hivi,
Chapter 16, it says,
naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuliwa, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Ukiendelea pale unasikia tunaenda mstari wa Yohana YouTube. Kisha Yesu kubatizwa akatoka,
after Jesus was baptized and then he went,
akaendelea kufanya kazi yake,
he continued to do the work, his work,
na Yohana naye akaendelea kufanya nini kazi yake.
and John continued to do his own work.
Kuna kitu moja mimi nakuwa napenda nikuambie pale kwenye
There is one thing I want to tell you.
Yohana wakati alimbatiza Yesu Kristo
When John baptized Jesus,
hakuenda pamoja na Yesu.
he didn't go along with Jesus.
Alitimiza mission ambayo Mungu alikuwa anamwambia.
He did his mission according to what God told him to do.
Wakati alimaliza kumbatiza, yeye akabakia na kikundi chake,
When he finished to baptize Jesus, he remained with his own group.
na Yesu naye akaenda na watu wake.
And Jesus went with his own group.
Hiyo ndiyo matokeo ambayo iliyompata Yohana.
That's what,
Hiyo ndiyo matatizo ambayo ilipata Yohana.
those are the problems with John got.
Yohana kisha kumbatiza Yesu Kristo
John, after baptizing Jesus Christ,
anaanza pitia kwa matatizo yake.
he went through challenges.
Tusome kitabu ya Yohana sura ya kwanza
In the book of John, verse 1,
mstari wa 19 mpaka wa 27.
19 to 27.
Nitasoma tabeti ambayo utaweza soma yote, lakini nitasoma ambayo inatuhusu kwa siku ya leo.
I'm going to read according to the theme today.
Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili waulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakuna. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule?
Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wamenenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyonyesheni njia ya Bwana kama vile alivyonena nabii Isaya. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Unasikia hapa Yohana akaanza pata matatizo.
John, he's still getting problems.
Wakati anaanza pata matatizo kubatiza Yesu, kuwa wale watu ambao wakatumwa kwenda kumuuliza wewe ni nani,
There are those people who came to ask him, who are you?
ndio wale Mafarisayo na waandishi
Those are Pharisees.
wenye walikuwa wakitumia katika sheria wakati wa Moses.
There are those people who used to be in the time of Moses.
Sababu wakati ya Musa watu walikuwa wakihukumu kisheria tu.
In the time of Moses, when you sin, they have to go according to the rules.
Ukitoboa mtu jicho,
When you beat someone's eyes,
nao wanakuambia na wewe kwenda yako na wewe utobolee jicho. Ilikuwa jicho kwa jicho.
it was eye for eye.
Ukikata mwenzako mkono,
If you cut your friend an arm,
na wewe judgment yako itakuwa kukata mkono.
and the same thing they have to do to you.
Sasa wale ni kikundi ya wale walikuwa wakitumika na nini na maandishi na
Those people used to go according to the rules.
wenyewe walikuwa wanasikia habari za Yesu, lakini wanaendelea kumpinga Yesu.
Those people who used to listen to the work of God but goes against the work of God.
Wakachukua watu wakasema, sasa uende uangalie huyo mwenye anabatiza watu ni nani, ndiye nabii ishara.
And they select according to the people to go and see who's this person.
Walitaka kumjaribu kumjua, kujua kama yeye ni Yesu, kama yeye ni nani ama yeye ni nani.
They used to test him like, are you Jesus? Are you, who are you?
Lakini wale manabii wote wakafanya nini? Akawaambia yeye haiko mmoja wa wale wote.
And then he said, like, I'm not amongst those people.
Lakini yeye akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani.
And then he said, like, I'm the voice of the person who sent me.
Inyosheni njia ya Bwana kama vile ilivyonena na nabii Isaya. Sababu nabii Isaya alisema hii ambayo Yohana anaifanya anaitimiza.
Prophet Isaiah said, what John did, I accept it.
Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala aliye wala nabii yule? Ilifika kumwambia wakati waliona wanamtafuta kitu iko ndani, wakashindwa.
When they went and see what is inside him,
Akaona hawana kitu yenyewe waliwajibu.
and then they see there was no response.
Akawaambia, sasa wewe unasema hauko nabii, hauko Yesu, sasa unabatiza kwa jina la nani?
And then they ask you, you say you are not Jesus. What are you saying you are baptizing people?
Yohana akawajibu akisema,
And John responded to them,
mimi nawabatiza kwa maji,
me, I baptize with water.
katikati yenu amesimama yeye msiyemjua nyinyi.
Among you there stands someone who you don't know.
Yesu Yohana aliwaambia,
John told them,
sababu tayari alikuwa akifunguliwa na Roho wa Mungu.
because he has a vision,
Akasema, mie mwenyewe nawabatiza na batiza maji, lakini ule Mungu namtafuta iko karibu yenu hamumjue.
and says like, for me, I baptize you with water, but you don't know the person who is among you.
Na yule ambaye mnamtafuta iko katikati yenu,
And the person who you are looking for is among you.
ndiyo ule anakuya nyuma yangu,
Is the same person who's coming behind me.
ambaye mimi sistahili kutengeneza vitangu ya viatu yake, siwezi hata kufunga kamba za viatu yake.
I'm like the person who can't even open his own shoes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaamua kumfuata Yesu Kristo,
When you decide to follow Jesus Christ,
utapata problemi mingi.
you go through challenges.
Kutakuwa watu watakuya kukutesti kwa njia yote.
There are people who are coming to test you.
Watakuambia na wewe ni nani ambaye unaokoka?
And they ask you, who are you?
Unaacha zile njia zetu.
Who are you living those our ways?
Haukumbuki kwenye tulikuwa, unaona kama ni faida njoo uko nayo.
Don't you remember where you used to be? Those are the values you have.
Unafikiri kule Njo kuko Yesu Kristo.
And you know where you are going, you have Jesus.
Ule kanisa hiyo fasi unaenda kuhubiri Injili ndio nafikiria kuko Yesu.
At that place you go to worship, you think you have Jesus.
Maneno mingi utayasikia ndani mwako,
You heard like a lot of words.
lakini ni kwako wewe kufanya nini? Ni kwako wewe kushimama.
It's up to you to decide and stand.
Na wakati unashimama unakuwa unajua kama unashimama katika Yesu Kristo.
And when you stand, you have to know you stand through Jesus Christ.
Yohana, kitu ya kusikitisha ambacho kisa kumbatiza Yesu,
John, after baptizing Jesus,
alikuwa hajui kama anabatiza Yesu Kristo.
he didn't know like he's baptized Christ.
Shetani akakuja akamtembelea.
And the Satan came to visit him.
Wakati alimtembelea akambagua,
And when Satan came to visit him, he like discriminates.
akasahau ya kwamba Yesu anakuja kutimiza maandiko yake.
And then he forgot that God is coming to do his mission.
Akaendelea na kikundi chake ambacho tuko nayo.
He continued with his own group.
Lakini kitu ya kusikitika, Yohana hakuenda katika mapenzi ya Mungu.
What's surprising, John didn't go against the will of God.
Najua hii ni jambo ya kusikitika ambayo wachungaji hawakuwa wanapenda kufundisha katika kanisa.
These are the same one like the pastor don't want to preach in church.
Na wenda wanajua hawaelewi nitafundisha nini, neno ya Mungu inatuambia.
They don't know what they have to preach.
Yohana akaendelea na kazi yake.
John continued with his own work.
Yesu naye akaendelea na kazi yake.
And Jesus continued with his own work.
Shetani akakamata akampepesa Yohana Mbatizaji.
A devil challenged John.
Lakini sio kusema Yohana alikuwa hamuheshimu Mungu au alikuwa hajui mapenzi ya Mungu.
It doesn't mean that John didn't know what he's supposed to do.
Alijua kama mapenzi ya Mungu na alitumika na Mungu.
He knew that he worked with God.
Kama wewe uko hapa wakati unasimama, angalia, unaenda kusali kwa Mungu, lakini mapenzi ya Mungu ndio unaifanya.
Just like you who came to church, do you do the will of God?
Ndio maana unasikia wanabii wengi wanafanya miujiza,
That's why you see like a lot of prophets doing wonders.
anaponya vipofu, vipofu wanaona,
They heal the blind and the blind see.
wanaombea viwete, viwete wanatembea,
They heal the creeps and then they heal.
na wanatumia kusema nini? Hao ni wanatumiwa na Mungu.
And they used to say like they are sent by God.
Lakini wengine wanatumikisha black magic,
Other people are doing like black magic.
wengine wanatumia nguvu za giza,
Others using the power of the devil.
wengine wanatoka katika vikundi au organization ambazo zinatumika na shetani.
There are those people come out of those organizations who work with the devil.
Sababu nilikwambia Yesu aliwaponya watu,
For the reason I said Jesus healed people.
na nikakwambia ya kwamba tunayo roho mbili,
That's why I said like we have two
kuko two spirits, kuko roho mbili katika maisha yetu tunayoishi hapa.
spirits. We have two spirits which we have in our lives.
Kuko roho wa Mungu
We have the spirit of God and spirit of the devil.
na roho wa shetani. Tulifundishwa hiyo hapa.
We were taught that here.
Nikakuambia ya kwamba kuna watumishi wanatumia roho ya shetani
There are those pastors who use the spirit of the devil.
na kuna wale wanatumikisha roho ya Mungu.
And those other pastors who are using the spirit of the God.
Lakini Biblia ilituambia hivi,
But the Bible says this.
mkuwe watu wenye kusikia kwa makini.
You have to be the people who listen attentive.
Haiko kila kule kwenye mnasikia sasa Yesu yuko huko ndio mnakamata mnakimbia.
It's not the place where they say Jesus is here, that's where you run.
Sababu Biblia inatuambia watu wengi watakuja kwa jina langu
Because the Bible says there are those people who come through my name
na watawapoteza watu wengi,
and they distract many people.
na watakuwa na kiwango ya watu ambacho hawataeleweka.
And they will have like people who are not like understanding.
Simama mahali ulipo,
Stand where you are.
angalia nini unafanya, nini unamtumikia Mungu.
You have to know what you are doing for God.
Unatumikia Mungu ama shetani?
Are you working for God or the devil?
Unakuja kanisani huko upande ya shetani ama upande ya Mungu?
You are coming to church. Are you on God's side or the devil's side?
Yohana alifika wakati anashimama,
John, it reached a time he stood,
lakini alikuwa anafanya nini? Alikuwa anasahau mapenzi ya Mungu.
but he used to forget the work of God.
Yohana alimbatiza Yesu Kristo,
John baptized Jesus Christ,
lakini aliendelea na ministeri yake.
but he continued with his own ministry.
Hakufuatana na ministeri ya Yesu Kristo.
He didn't go along with Jesus' ministry.
Na Yesu naye akakuja akaendelea na ministeri yake.
And Jesus, he came and continued with his own ministry.
Zikakutanana zikakuwa ministeri mbili.
And to reach like there are two ministries.
Alikuwa na ubiri Yesu, alitengeneza kuja kwa Yesu,
John used to preach the coming of Jesus Christ.
lakini hakujua kama ni yule Yesu ndiye mwenye alibatizwa iko na ile ministry.
But he didn't know the person which he baptized is the same Jesus.
Kama vile wewe unakuwa unaamini Yesu kila leo,
As you come and believe Jesus today,
unafikiria kwamba unasimama katika Yesu Kristo,
and you think like you stand with Jesus.
lakini mapenzi ambayo unayoifanya inafanana na Yesu Kristo.
But what you are doing, are they the willing of Jesus?
Ni ile wewe na mimi kujiuliza katika maisha yako.
It's you and me to ask ourselves in our life.
Sio hii nani yetu ibada ya leo.
To end up with today,
Nataka nikuoneshe kwa nini hiyo ilikuwa kitu shocked kwa ajili ya Yohana Mbatizaji.
I want to see what was shocked to John.
Wakati Yohana alikuwa akimaliza anaendelea na ministeri yake,
When John finished his own ministry,
na Yesu akaendelea na ministeri yake,
and Jesus continued with his own,
Yohana akajikuta wakakamata Yohana wakamfunga kwenye jela.
and it reached the time John was arrested.
Kumfunga Yohana sio kusema Yohana alienda katika dhambi,
To arrest John is not like he went through sin.
lakini alitikisiwa na shetani kufika mahali yenye alifikiria.
He was shaken by the devil.
Sikia kitu moja inatokea pale vile nikwambie, nasema katika kitabu ya Yohana sura 9
In the book of John 9,
mstari wa 14 mpaka 17.
14 to 17, it says,
Tutasoma target ya mstari ambazo tunazitaji. Nayo ilipokuwa Sabato, hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena, jinsi gani ilivyopata kuona? Akawaambia, nilitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu aishika Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kuwa matengano kati yao. Basi tusikie mstari wa 17 anatuambia, basi akamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa zile ilivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Bwana tuhurumie. Ukisikia hapa ministeri, Yesu akaendelea kufanya ministeri yake.
here it says Jesus continued to do his own ministry.
Akamkutana mtu ambaye alikuwa kipofu.
And then he saw the person who was blind.
Na akafanya nini? Alipokuwa kwa kipofu, Yesu akafanya nini? Akamtia matope, akamfungua, akaona.
And then God put the mud on his face and then he see.
Lakini watu wakafika kumuuliza, huyu ni nani alikufanyia vile?
And they reach a time, some other people ask you, who the person who did this to you?
Lakini hawakujua kama ni Yesu Kristo.
But they didn't know that he was Jesus.
Basi Yesu alipokuwa akiendelea na wanafunzi wake,
When Jesus continued with his disciples,
alitokea huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
he went and preached.
Naye Yohana aliposikia huko,
And when John heard,
akauliza,
and then he asked,
huyo ni Kristo ama ni nani?
is that Christ, Jesus Christ or what?
Kisha Yohana na ministeri yake kwenda, alifungwa katika jela.
John, with his ministry, he was arrested.
Alikuwa anafikiria mapenzi ya Mungu.
He used to think about the work of God.
Alikuwa anasema, sasa mimi nafanya kazi hii
And he says, like me, I'm doing this job.
na Yesu anafanya hili,
And Jesus is doing his own.
lakini leo mimi nafungwa na mimi sione Yesu.
But today I was arrested and didn't see Jesus.
Leo mimi nafikia kipindi niko nako na sioni makuu ya Yesu.
I reached this time and then I didn't see the work of God.
Lakini Mathayo 11 mstari wa kwanza mpaka 3 katuambia, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika mji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, Alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnachosikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi na wasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio lengo ambayo nilikuwa napenda nifikie nikwambie hapo.
That's the reason I want to reach.
Wakati Yesu alibaki na ministeri yake
When Jesus remained with his own ministry and John remained with his own,
na Yohana kubakia na ministeri yake, waliendelea kufanya kazi
they continued to do the work,
na kila mtu aliendelea kufanya kazi yake.
and everyone continued to do his own work.
Lakini Yohana ilifika wakati akafungwa.
At a time, John was arrested.
Wakati alifungwa katika gereza,
When he was arrested in jail,
alikuwa na wanafunzi wake ambao walikuwa wakihubiri,
his disciples were preaching,
na Yesu aliendelea na wanafunzi wake 12 kuhubiri.
and Jesus continued with his 12 disciples to preach.
Lakini wakati Yohana alikuwa gerezani akisikia hayo yote,
When John was in jail and he had all those,
akatuma mmoja wa wanafunzi wake,
and then he sent one home his disciples,
asa, mwende mumuulize Yesu,
go and ask Jesus,
ni yeye ai ni mwingine ambaye tunaendelea kumngojea.
is it the same Jesus or we are still continuing to wait for him?
Lakini Yesu akajibu wanafunzi akamwambia, mwende mumwambie,
And Jesus responded to the disciple,
vipofu wanaona,
go and tell him like the blind see,
walema wanatembea,
those who are lame walk,
wenye wasikie wanasikia, na wagonjwa wanapona, na waliokufa wanafufuka.
those who are deaf hear, and those who are sick heal, and those who are dead to arise.
Wakati Yohana alisikia maneno hayo,
When John heard those words,
akasema,
and then he said, hey,
kumbe ni yule ndiye ambaye nilikuwa nikitabiria na simjui.
is this person who I used to prophesy, but I didn't know him.
Viwete anatembea,
Those blind are seeing.
unabii umetimilika.
Prophecies are fulfilled.
Ukifikia hapo katika Yohana, story nyingine inaendelea, inakuwa katika ingine, lakini nilipenda nishimamie nikwambie neno moja.
But I want to tell you one thing.
Wakati unasimama katika mapenzi ya Mungu,
When you stand in the work of God,
kuna wakati unaweza kuwa ukitoka kwenye mapenzi ya Mungu.
but there's a time you will like going against.
Haiko kusema unaanguka,
It doesn't mean like you fall.
sababu yule anatuambia usifurahie rafiki yako wakati anaanguka,
The Bible says, don't be pleased to your friend when he falls,
lakini msaidie, umshimamishe ili afanye nini? Asimame.
but help him to stand.
Yohana alifanya nini? Yohana alihubiri neno la Mungu,
John preached the work of God.
alitayarisha matokeo ya Yesu Kristo,
He prepared the way of God.
lakini ilifika wakati ajue kama yuko na Yesu Kristo.
But it reached a time when like he didn't realize like he have Jesus.
Naomba siku ya leo
But I pray today for you and me.
kwako na wewe na mimi tuangalie tunamtafuta nani,
We have to know who are we looking for.
tuangalie lengo letu ni gani katika safari ya kwenda mbinguni,
We have to know our purpose to the journey of going to heaven.
tuangalie tunamwamini nani.
We have to know who are we believing in.
Wakati tunajua mstari ambao tunasimama nayo,
When we know what we are standing for,
tutakuwa tunamsifu Mungu na tunatembea katika mapenzi ya Mungu.
because we praise the Lord and walk through his way.
Uangalia story inatuambia, ukiendelea na story hiyo,
When you continue with this history,
ilifika wakati wanafunzi wa Yohana wanaenda kumuuliza Yesu,
it reached a time when the students of John go and ask Jesus,
anamuuliza kwa nini sisi tunakula na Mafarisayo na waandishi na tunasema tumemkubali Yesu?
why are we eating with those Pharisees and then we say we believe in Jesus?
Yesu akawaambia, ukifika chini, Yesu akawaambia hatuwezi kula nao sababu ulishaona mtu yuko kwa ndoa, uko kwa sherehe ya ndoa.
And then Jesus responds, like he said, we can't eat with them.
Hawezi kuwa kwenye sherehe ya ndoa uache mwenye ndoa ili uende ufanyie sherehe fasi nyingine.
You
Bwana asifiwe sana.
can't be on the wedding and then you leave the person who's supposed to be wedding on that day and then you go and eat at another place.
Haleluya.
Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen.
Simama katika Yesu Kristo,
Stand with Jesus Christ
tusitikisike,
so that we cannot be shaken.
tumwambie Mungu aendelee kutusimamisha katika mapenzi yake.
So we have to ask to God so that He can continue to stand with us.
Acha Mungu asaidie neno letu likae ndani yetu
Let this word be held by Jesus,
katika uwezo wa jina la Yesu.
through Jesus Christ.
Let's say amen.
And then let's say amen.
Simama tuombe Mungu.
Stand, let's pray to God.
Simama tu kwa heshima tumuombe Mungu.
Stand.
Tunaomba simama kwa heshima ya Mungu tumuombe Mungu. Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa sababu jua siku ya leo tutakuwa tena jinsi tulivyo. Uko Mungu na utabaki Mungu katika maisha yetu. Tunalisikia neno lako e Bwana, endelea kutusaidia, endelea kutuonekania. Yaliyo ya mwovu